Jembe hilo, unaona dume hilo, unaona mtoto huyo wa baba, lakini kazi kubwa imefanywa na mama. Na bila kuthamini mchango wa kina mama, tumekuwa na sisi wanaume tunajisifia hayo kwamba ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Lakini akifanya upuuzi mtoto, anayepewa mzigo ni mama. Kunyoshewa kidole mama, wewe hujawasaidia watoto hao, hujawafundisha watoto hao, hujawalea watoto hao. Kama yule mtoto aliyesema hapo kwamba wewe ndio unaishi naye watoto, unawapikia, tumeona ule mfano. Kwa hiyo akina mama wamekuwa wahanga wa kulaumiwa na kushutumiwa. Lakini kwa maana hiyo sasa leo kwa maudhui haya ningeomba akina mama tuamke. Sisi tu wa kwanza kuwapeleka watoto kwenye kituo cha Compassion ili ule mtoto asiwe mzigo, na huo mzigo usio wa kwenu ninyi akina mama, bali akipata maarifa basi wewe upate pongezi pamoja na mzazi wa kiume apate pongezi. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusibaki nyuma tukabaki kuwalaumu watoto. Suleimani anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Huyu mtoto hekima anaipata wapi? Anaipata katika malezi ya pande zote mbili. Yule mwenye hekima anaipata malezi hayo katika wazazi wote wawili. Watoto wamezungumza hapa habari ya kuvunjika kwa ndoa, ni changamoto, na ndio changamoto iliyopo Kilwa, na sio Kilwa tu, ni changamoto sasa hivi ya Tanzania nzima. Inawezekana huku imezidi, lakini changamoto ya Tanzania nzima. Wanapata skills hizo, wanapata ujuzi wa namna ya kuendesha maisha yao pia. Tuwaunge mkono, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya makanisa ambayo mnayaona, kwa mfano hapa Kilwa kuna KKKT na TAG ambao wao ndo wanahodhi Compassion. Compassion wanaingia kwao, wanasimamia hayo mazoezi.
Naitwa Obadia Andrea, ni mratibu wa huduma ya mtoto na kijana KKKT. Huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana KKKT Kilwa Masoko inahusiana na lengo la kumtoa mtoto katika umaskini. Tunashukuru kwa maadhimisho ya miaka 25 ya maendeleo ya huduma ya mtoto na kijana. Kwa kweli tumefanikiwa kwa hatua kubwa, na hasa kwa ukanda wa Kilwa tumefanikiwa kwa hatua kubwa kuendelea kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini. Tumejikita zaidi kwenye kutoa elimu kwa watoto wadogo rika miaka 3 mpaka miaka 22, lakini pia kuwasaidia wazazi kujikwamua kiuchumi ili kuendelea kuwahudumia watoto wao. Kwa jamii ya Kilwa, ningependelea zaidi kuona watoto wengi wanazidi kukombolewa katika umaskini, watoto wengi wawe wanaenda shule, kusiwe na watoto ambao wanashinda pwani kila siku, bali watoto wasome ili wapate kutimiza malengo yao. Hivyo natoa wito kwa jamii ya Kilwa, wazazi na walezi, tuwahimize watoto wetu kwenda shule, lakini pia kwa watoto ambao wako chini ya huduma hii tuwahimize kufika kituoni, tuweke mbali mtazamo hasi kwamba watoto wakija kituoni watabadilishwa dini, kwamba watoto wakija kituoni yatafanywa mambo yanayoendana kinyume na dini zao. Hapana, sisi tumejikita kwenye maendeleo ya mtoto na kijana. Hivyo naomba Wanakilwa, wazazi na walezi, tushirikiane katika kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini.
Licha ya fursa ya elimu, fursa zipi zingine mmekuwa mkizitoa?
Tumekuwa tukitoa fursa za afya, lakini pia watoto hawa wamekuwa wakifundishwa stadi za maisha pamoja na stadi za kazi ili kuwaandaa watoto wao kukabiliana na changamoto za kiuchumi. Kufikia rika la miaka 22, mtoto huyu atakuwa amejengewa uwezo mwenyewe wa kujitegemea kiuchumi, lakini pia wakati huo huo atakuwa na elimu ya kutosha kumsaidia kupambana katika soko la ajira au kujiajiri.
Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kubwa kama tulivyosema ni mtazamo hasi kuhusu huduma hii, kwa sababu huduma hii imekuwa kwenye sehemu ya kidini, imekuwa ikitazamiwa kwamba lengo letu ni kumbadilisha mtoto dini, na jamii kubwa ya watu wa Kilwa kuwa jamii ya Kiislamu imefanya mtazamo huo kuwa hasi zaidi, mbali na lengo letu. Kwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali wa mashirika binafsi, tuendelee kutoa elimu kwa jamii kuhusu huduma hii na kuhusu kwamba maendeleo haya ni kwa ajili ya wananchi wote. Maendeleo hayachagui dini, hayachagui kabila, wala maendeleo hayachagui chama.
Walinde wakina baba hawa Mungu ambao nao wana mawazo mabaya kwa ajili ya kulawiti.
Kwa majina anaitwa Farida Saidi, ni mkazi wa Kilwa Masoko. Naishukuru Compassion.
Wapo wazazi ambao wanawaza mawazo mabaya kuwafanyia ukatili watoto.
Compassion imetufaa sana sisi wazazi wa Kilwa, imetusaidia mambo mengi sana.
Katika jina la Yesu ninakataa hiyo roho, ninaivunja na kuiharibu ikapotelee mbali.
Leo tamasha lao limefanya kuamsha na watu wengine kujua nini kinachoendelea, kwa sababu kuna wazazi wengi hawakutamani watoto wao kuwaleta.
Baba, watunze watoto hao katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hiyo yote wanasema kwamba inaingia katika huduma kwa sababu wao walivyofika Compassion wamefikia kanisani.
Mimi
Kwa hiyo lile swala la kanisani, walio wengi wanasema kwamba watoto wanaenda kubadilishwa dini.
makofi mengi kwa kumshukuru Mungu wetu. Makofi mengi kumrudishia Mungu heshima na utukufu.
Lakini kiukweli kabisa watoto hawabadilishwi dini. Watoto wetu wanakuja kupata elimu iliyokuwa bora na msaada tunaupata kupitia kwao kwa shule za msingi na ufadhili wao ni mpaka sekondari, mpaka mtoto anafikia umri wa kujielewa kuwa kijana.
Najua ni makofi ya njaa, chakula kipo. Makofi mengi na vigelegele kumrudishia Mungu utukufu. Asante sana. Asante sana
Yaani kiasi kwamba kama atasoma darasa la kwanza mpaka la saba, la saba form 1 mpaka form 4, form 4 mpaka form 6.
Baba Askofu Msaidizi kwa namna ambavyo umetupa neno la hekima, neno la kutuongoza, lakini pia ukamwacha hivyo hivyo basi injili yake Mungu aendelee kuwa upande wetu.
Ikimpendeza mpaka chuo. Kwa maana hiyo sisi ni ushirikiano wetu tu kwamba mtoto wangu mimi nahakikisha yuko nyumbani, namtoa asubuhi anaenda shule, akirudi hapa katika kituo wanakutana tu Jumamosi.
Naamini Mungu amesikia na yaliyokuwa ya kwetu yatatimia kwa neema.
Ni ile kwa sababu lazima wakutane Jumamosi, wafadhili wao wanapokuja wawakute hapa. Sasa swala hilo tu tena ni la masaa.
Wazazi tupo, wazazi tupo,
Wanaingia hapa saa asubuhi saa 2, wanatoka asubuhi saa 5. Wakati huo wanakuwa na ajenda zao mbalimbali, kuwasimamia je shuleni wanafanya vizuri na maendeleo ya mtaani, kwa sababu watoto wanapokaa nao ndani ya masaa hayo wanajua mtaani wanashindaje.
tusichoke. Watoto, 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 wi wa
Mtoto kama anashinda vibaya anakuwa na lugha chafu, wao waga wanarekebisha.
kuimba inaimba, ila mjaniimbia wimbo wa shule.
Kiukweli sijaona hilo swala la kubadilisha watoto dini.
Naomba mtuimbie wimbo mmoja
Ukiachana na elimu, jambo lingine lenye faida kwao ni lipi?
moja,
Jambo jingine lenye faida ni kuwawezesha, mbali na elimu, ni maradhi na mavazi.
moja, mbili, tatu.
Wanasaidiwa mavazi, siku za sikukuu wanapata nguo, na kuna ule ufadhili.
Fanya we
Kwa mfano mimi mtoto wangu amepata ufadhili, alipewa zawadi ya birthday. Zawadi ya birthday tulimuuliza mwenyewe anataka nini.
wimbo wa taifa, karibu wazazi wasimame sasa.
Mwenyewe amehitaji baskeli, kweli amenunuliwa baskeli.
Wimbo mwingine
Na mimi mwenyewe kama mzazi nilipewa zawadi kupitia hiyo baskeli yake. Nilichagua kununua mifuko ya simenti kwa sababu nina mahitaji na mimi niwe na nyumbani kwangu.
wimbo wa taifa hatuimbi.
Nyumba hizi za kupanga ndo tunazoishi.
Tunaimba wimbo wa shule, mnaujua?
Na nyumba za kupanga zenyewe ndo kama unavyojua ni za chini.
Mnaujua? Tunaimba
Sasa ukipata fursa kama hiyo ni lazima uanze kuwekeza.
Mnazi. Wangapi wanasema mnazi? Haya, mkiimbia wimbo wa shule.
Mimi nimewekeza na mifuko kwa mwaka ambao mwanangu amepata zawadi ya birthday, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9.
1 2 3.
Kwa hiyo kwa imani yangu najua kabisa, kwa sababu tayari washaniona na uhitaji, na imani wataniwezesha zaidi.
1 2 3. Hamna mpango, mnanipotezea muda wangu.
Na mtoto wangu amepata hiyo baskeli sasa hivi inamsaidia kwenda shuleni, inamsaidia kuenda katika kituo, maanake anapokaa ni kule mitaa ya Garden kuja huku KKKT kidogo ni hatua.
Hata kuimba hamjui. Wazazi mna wimbo? Mmoja aseme neno la shukrani kwa baba askofu msaidizi.
Kwa hiyo imemsaidia usafiri.
Muda huu hatuupati tena.
Kwa hiyo nashukuru sana Compassion, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kweli, kwa
Hata mmoja yupo.